Hello, mambo vipi? Karibu katika Uhalisia wa Maisha MAREKANI, and this is how it is in my real American experience. Jina langu naitwa ERICA LULAKWA. Asante sana kwa kuwa nami kwa vipindi vyangu vilivyopita. Kwa hiyo leo nitaenda kuongelea maswali yenu, na kwa kulingana kwamba nina muda mchache, basi nitaenda kujibu maswali mawili na natumaini kwamba yatatimiza muda ambao niko nao. Kwa hiyo nitaenda kuanza na swali la Maria James. Yeye aliniomba niongelee jinsi COVID-19 ilivyoharibu uchumi wa MAREKANI, kuona kwamba je, ni kuna uhalisia wote au kuna chumvi inawekwa kwamba kuna exaggerations kwenye kuathirika kwa uchumi wa MAREKANI. Mpaka sasa hivi naamini kwamba dunia nzima imeweza kuathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na COVID-19, na kwa hapa MAREKANI na kwa dunia nzima ninaamini kwamba ni karibia watu milioni 10 wameambukizwa. Alafu zaidi ya 500,000 wamefariki na bado maambukizi yanaendelea kukua kwa kasi. Sana sana hapa MAREKANI maambukizi bado ni mengi sana, naendelea kukua kwa kasi kwa sasa hivi, hali si shwari. Na mpaka sasa tunavyoongea ninaamini kuna maambukizi kama milioni 2, zaidi ya milioni 2 na laki 4 hivi, alafu waliopoteza maisha ni 124,000 au 130,000 hivi kama sikosei. Kwa hiyo mambo si shwari, bado tunaendelea kuchukua tahadhari basi na kuweza kujikinga na COVID-19. Na mpaka sasa basi kuongelea swala la uchumi, kwa kweli kutoka kwamba biashara nyingi sana zimefungwa, watu hawaendi makazini. Wanaoenda kazini ni wale ambao wanafanyia kazi nyumbani. Ndio kuna makampuni machache ambayo yanaendesha biashara zake, kazi zake online. Kwa hiyo watu wanafanyia kazi nyumbani. Hiyo ipo na sijui ni kwa asilimia ngapi, lakini mpaka sasa hivi kuna Wamarekani wengi tu ambao wamepoteza kazi zao ni kutokana na kwamba makampuni, biashara nyingi zimefungwa. Kwa hiyo makampuni yanakuwa hayawezi kumudu ulipaji wa wafanyakazi, kwa hiyo inabidi wawasimamishe kazi. Kwa hiyo hadi sasa hivi ninaamini kama milioni 40 watu wamesimamishwa kazi, kwamba wamekuwa laid off, kwamba wamesimamishwa hawawezi kufanya kazi, basi wamekuwa nyumbani, na hiyo inakuwa inasababisha high unemployment rate ambayo haijawahi kutokea katika historia ya MAREKANI, ambapo kwa sasa hivi ni kama asilimia 14 inaendelea 15, ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo kutokana na hayo basi watu milioni 45 ambayo ni asilimia 14 ya watu walioajiriwa ambao kama sikosei ni milioni 155, zaidi ya milioni 155. Kwa hiyo kuna watu milioni 40 wametuma maombi ya kupewa msaada na ya kulipwa na serikali, na mpaka sasa hivi serikali imeshapokea maombi milioni 40. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani basi ambapo watu wanapitia wakati mgumu kwa kweli, ni changamoto sana, ni changamoto sana, na hiyo yote ni imetokana na COVID-19 na athari za COVID-19. Kwa hiyo basi kwa hiyo hapo sasa niseme tu kwamba mpaka sasa hivi bado biashara zinaendelea kufungwa na watu wanasimamishwa kazi au wanakuwa laid off, hawafukuzwi ila wanapunguzwa, na wakipunguzwa basi unakuwa wewe una qualify kuweza kutuma maombi yako katika serikali na serikali inakulipa kila wiki. Kuna kiasi ambacho kinatengwa kama wewe ni mlipaji mzuri wa kodi, basi kuna kiasi ambacho utakipata na pia utaweza kulipiwa bima ya afya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Aha, basi tena niendelee na swali jingine. Hili lilikuwa linatoka kwa huyu ni nani? Hii ilikuwa inatoka kwa tuone. Swali lingine lilikuwa linatoka kwa Yaren Organization Refuge. Yeye alikuwa na maswali matatu. Tuone la kwanza linasema ni njia gani au ni kitu gani mtu ambaye anahitaji kuhamia MAREKANI na kuishi Na asirudi tena. Inahitajika. Yaani ni njia gani ambayo mtu anaweza kafanya kwamba mtu ahamie Marekani na asirudi tena, asirudi tena katika nchi yake husika? Ni njia gani? Kuna njia hizi ambazo wanatumia za bahati nasibu za green card, unaweza ukacheza. Kwa sasa hivi sijui inaendelea vipi baada ya kuwepo unani uongozi uliopo kwa sasa hivi, lakini kuna hiyo, kuna green card, kuna kucheza hiyo green card bahati nasibu. Ukipata hiyo basi unakuja hapa unafanya kazi, unafanya kila kitu na unakaa hapa, na usipotaka kurudi katika nchi yako basi usipotaka kurudi hurudi. Hiyo ni mojawapo. Pili, kama ukibahatika kuja kusoma hapa na ukabahatika kufanya kazi kwenye makampuni makubwa, basi yale makampuni yanaweza kukusaidia wewe kupata kibali permanent resident cha kukaa hapa moja kwa moja, kama sikosei, hiyo pia inawezekana. Na kingine ndo kama vile ukipata mchumba hapa mkaweza kufunga pingu, basi hiyo pia ni mojawapo ya njia mnaweza mkakaa hapa na msinani. Lakini kuzamia, ukizamia hapa utakamatwa na utaishi maisha ya kitumwa ambayo sio mazuri. Na swali lingine anasema kwamba huyu Yaren Organization Refuge anasema endapo mtu anafanikiwa kupata visa ya kutembelea Marekani, inawezekana mtu akamtafuta immigration lawyer ili amsaidie kupata vitambulisho ili azidi kubaki Marekani moja kwa moja na asirudi tena Afrika. Sasa kwa mfano ukija hapa kama mtalii afu ile visa yako ya utalii ikaisha, kwa kweli itakuwa ni ngumu sana. Lazima sio na sababu gani ambayo itakufanya wewe kwamba uweze kuextend hiyo visa yako. Kumtafuta mwanasheria ili akusaidie tu kuweza kuongeza muda ili uishi hapa moja kwa moja, hiyo inakuwa ni nani, ina changamoto sana na ni ngumu. Sijaifuatilia kuona iko vipi, lakini najua kwa wepesi wepesi sana ni ngumu sana. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ngumu sana. Muda wako wa kutembelea hapa kama mtalii ukiisha, basi inabidi urudi nyumbani, na usiporudi nyumbani basi itakuwa nani, itakuwa changamoto sana. Na swali la mwisho anasema endapo mtu anachukua mkopo wa pesa benki alafu anarudi Afrika nazo na hizo hela asirudi tena huku Marekani. Anasema je, benki hiyo itamchukulia hatua kwa sababu atakuwa na utapeli? Haya. Hilo swali kwamba ukichukua fedha afu ukaondoka ukakimbilia ulikotokea, basi ambapo hutotaka kurudi tena hapa Marekani, inategemea na kiasi ulichochukua. Kwa kweli si naamini kwamba kuna wakati utafika kama ukichukua kiasi kikubwa sana, let's say dola 500,000, milioni, labda wanaweza kukutrace kutokana na kwamba siku hizi kuna njia nyingi sana za kuwatrace watu wanakotokea, wanaweza kukutrace na wakakupata. Lakini kama zikiwa hela ndogo ndogo tu ambazo hazina maana, basi wenyewe wala hawezi kushughulika na wewe, lakini utakachukua umejifanyia hapo mwenyewe ndio utakuwa umejifunga, yani utakuwa hutoishi maisha ya amani, utakuwa unaishi maisha ya wasiwasi kweli, eh? Itakusaidia nini kwenda kuiba vijisenti tu vidogo vidogo afu eti ukimbilie uende urudi nyumbani, kwamba haitosaidia. Cha maana tu kwamba ufanye kazi ya halali au uchukue mikopo, ufanye vitu vya maana, urudishe fedha. Usipofanya hivyo basi utakamatwa tu. Kuna njia nyingi tu za kukamata watu, na kuna watu kweli wameshafanya hayo mambo, watu wengi sana kutoka katika nchi mbalimbali ambazo nachagua kutozitaja. Unakuta mtu anachukua pesa nyingi sana, anachukua pesa nyingi sana na akichukua anaenda katika nchi aliotoka, basi anafanya mambo yake na hapa arudi tena. Sasa inakuwa ni afu unaweza usichukue hizo pesa wewe uende huko unakokwenda katika nchi yako na usiweze kunani kuwekeza kwa umakini, usiwe na akili nzuri za kuwekeza, ukaweza kuzitumia tu zikaisha, ukabaki tu na sifuri. Kwa hiyo inakuwa ni sio njia nzuri, sio njia nzuri. Kwa hiyo nisingemshauri mtu yoyote kama anakuja hapa afu anataka achukue mikopo ya benki au atumie hizi credit card, a withdraw cash alafu aondoke, itakusababisha uishi maisha ya kiutumwa. Yeah, ambayo inakuwa sio Sio sahihi, yani haipendezi. Kwa nini uishi kiutumwa bwana? Ishi kwa uhuru, fanya kazi halali, pata pesa kihalali, basi wekeza, pata pesa nyingi, ishi kwa uhuru. Aha, basi na kwa hiyo hapo leo tutaishia hapo na tutaonana wakati mwingine. Asante sana kwa kuwa na mimi na kuangalia vipindi vilivyopita. Basi usisite kuniandikia hapo katika comments kama una swali lolote au kama una kitu chochote ambacho unataka nikiongelee, basi nitafanya hivyo. Asante sana na kwa heri.